Burundi. Jumla ya wakimbizi 9 kutoka nchini Burundi wameripotiwa kupokelewa katika mkoa wa Kagera kufuatia vurugu na maandamano ya kisiasa yanayozuka nchini humo, huku serikali mkoani Kagera ikikanusha taarifa kuwa imekuwa ikikataa kuwapokea baadhi ya wakimbizi. Mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella amesema serikali mkoani humo imekuwa ikifuata taratibu na maelekezo kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi ya Tanzania ambayo ina dhamana na masuala ya wakimbizi. Taarifa yake mwandishi wetu Mariam Emil inafafanua.
Ujio wa wakimbizi katika mkoa wa Kagera umekuwa si mkubwa kama mkoa jirani wa Kigoma na maeneo mengine, na hii ni kuwepo kwa tetesi kuwa mkoa huo haupo tayari kuwapokea wakimbizi kutoka nchi jirani ya Burundi kufuatia vurugu za kisiasa zinazoendelea nchini humo. Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo, anasema serikali ya mkoa hufuata taratibu wanazopewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo hushughulikia masuala ya wakimbizi.
Anayetajwa kwenye sheria ya wakimbizi kama custodian ya wakimbizi ni waziri wa mambo ya ndani, lakini vile vile mambo ya ndani kuna idara ya wakimbizi ambayo ina mkurugenzi, lakini vile vile kuna idara ya uhamiaji. Hawa sasa ndio mamlaka katika mfumo ambazo ndio zinaweza kusema huyu anafaa kuitwa mkimbizi, huyu anaweza kupewa status hii, hapa kifanyike nini, huyu afanywe nini. Kwa hiyo sisi mtu akisema mkoa wa Kagera tumekuwa wazito, hatujawa wazito. Sisi tunachofanya tunasimamia sheria na taratibu.
Kuwepo kwa taarifa za kuingia wilayani Ngara jumla ya wakimbizi 28 na kisha kurejeshwa nchini Burundi zinakanushwa na kamishna wa idara ya uhamiaji ya mkoa wa Kagera George Kombe.
Chanzo cha taarifa ni mimi huko Kagera, si ndio? Na mimi kila siku napokea taarifa kutoka vituoni, natuma kwa kamishna mkuu, na kamishna mkuu akiulizwa na waziri au chombo kingine cha juu atajibu kile ambacho nimetuma mimi. Kwa hiyo niseme sijawahi kutuma taarifa ya kuwepo kwa wakimbizi 28, ila zipo taarifa za siku moja moja za kuwakamata wahamiaji haramu.
Baadhi ya wakimbizi waliohifadhiwa katika ofisi ya kijiji cha Mogoma, kata ya Mogoma, wilayani Ngara, wanasema sababu kubwa iliyowafanya kuvuka mpaka na kuingia Tanzania ni sababu za kiusalama, na kusema kuwa nchini humo watu hukimbia siku hadi siku wakihofia kupoteza maisha yao kutokana na fujo na vurugu zinazosambaa katika nchi hiyo.
Ugasanga harapfunze n'umuryango wose ntawuhari, mugabo havamo nk'umuntu nk'umwe agahunga akagera tukabaza ati mbe naka yaragushikiye?
Tunapowasiliana na wengine ambao wanakuwa wamekimbilia nchi jirani, ndio anatuambia wako huku, nasi tunawafuata.
Oya, ntaranshikiye, ino ntawuhari, ntawe tubona.
Mu kuza hano twashitse twarushe cane gose, ari isinzi ukuntu biriko biragenda tuza nyene gake gake.
Tulikuja kwa njia ya miguu, tukalala njiani na tulifika hapa siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita.
Mariam Emiri, Star TV.